بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه ومن سار على نهجهم واقتفى أثرهم إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، hii itakuwa ni majlisi ya tatu katika majalisi tulizozianza wiki iliyopita, lakini ikiwa ni majlisi ya pili katika kusomeshana kitabu hiki Bidayatul Abidi. Leo tunaendelea pale aliposema muallif rahimahullah ta'ala, faslun wal istinja'u izalatu ma kharaja min sabilin bima'in au hajarin wa nahwihi, wa huwa wajibun min kulli kharijin illa الريح والطاهرة وغير الملوث. Imam rahimahullah ta'ala katika mwendelezo wa kitabu Tahara akaweka faslu inayoelezea adabu dukhuli alkhalai, adabu za kuingia sehemu ya kukidhi haja, kadhalika na ahkamu alistinjai na hukumu za istinja, namna ya kustanji. Kwa hiyo faslu hii tutaishi katika kuyafahamu au katika kuzifahamu ahkam, hukumu zinazofungamana na dukhulul khala, kadhalika na namna ya kustanji. Istinjau aliyoielezea hapa Imam ni istinja katika istilahi aliposema wal istinjau izalatu ma kharaja min sabilin bima'i. Hii ni taarifu ya istinja fi listilahi. Amma taarifu ya istinjau lughatan huwa talabu alqat'i, talabu alqat'i. Alistinjau lughatan talabu alqat'i. Amma hii aliyoieleza hapa ni taarifu ya istinja fi listilahi. Wasema rahimahullah, wal istinjau, na istinja yani taarifuhu fi listilahi izalatu ma kharaja min sabil, ni kuondosha kile chenye kutoka min sabili, katika njia, min sabili, katika njia, imma alqubul au dubur, au sawasawa ikawa ni njia ya mbele au ya nyuma. Kwa istinja anasema izalatu ma kharaja, ni kuondosha chenye kutoka min sabili, katika njia, yani kile chenye kutoka katika moja ya njia mbili, min ghaiti wa bauli, kama vile haja kubwa kadhalika na haja ndogo. Bimai, kukiondosha kitu hicho kwa maji. Wa hadha huwa tariqu al-awwal, na hii ndio njia ya kwanza ya kujisafisha baada ya mtu kukidhi haja. Sheikh anasema huwa izalatu ma kharaja min sabili bima'in, ni kuondosha chenye kutoka katika moja ya njia mbili kwa maji. Hii ni njia ya kwanza ya kujisafisha, kutumia maji. Au hajari, au kukiondosha kwa jiwe. Wa hadha huwa tariqu thani, na hii ndio njia ya pili.
katika njia za kujisafisha baada ya kukidhi haja. Kwa njia ya kwanza bimai, kustanji kwa maji, au hajarin, njia ya pili au kustanji kwa jiwe, wa nahwihi, na mfano wake, yani mfano wa jiwe, kal auraqi, kama vile karatasi au majani ambayo la yuathiru, yasiyoleta athari baada ya kuyatumia. Kwa hii ni taarifu aliyoielezea hapa Sheikh rahimahullahu ta'ala, taarifu ambayo inatufunza kwamba istinja ina njia mbili. Kustanji kuna njia mbili. Njia ya kwanza alistinja'u bilma'i, kustanji kwa maji, wa hadha huwa al-asl. Na njia ya pili alistinja'u biish bilhajar, ni kustanji kwa jiwe au kwa mawe, wa huwa wajibu. Kisha hapa Sheikh anaelezea hukumu alistinja, hukumu ya kustanji. Ma hukmuhu? Aljawabu anasema wa huwa wajibun, na kustanji ni wajib, min kulli kharijin, kusafisha kila chenye kutoka, yani chenye kutoka katika moja ya njia mbili. Kustanji ni wajib kwa kila chenye kutoka katika moja ya njia mbili, illa isipokuwa. Hii ni istithna ambayo inaondosha vile ambavyo sio wajib kustanji ikiwa mtu vitamtoka. Illa arriha, isipokuwa vitu vifuatavyo. Cha kwanza anasema upepo. Mtu anapotokwa na upepo, fala yajibu alayhi alistinja, si wajibu kwake yeye kwenda kustanji. Hiki ni kitu cha kwanza katika vitu ambavyo sio wajibu mtu kustanji, pamoja na kwamba kinatoka katika moja ya njia mbili. Arih, kutokwa na upepo, unakuwa umeharibikiwa na udhu, wajibu wako kashike udhu, na huwajibiki kabla ya udhu kwenda kustanji. Athani, jambo la pili, watahira, na kitu kisafi, yani mtu anapotokwa na kitu kisafi. Atahira, kitu kisafi kama vile alhasati ghairu muballali, kama vile mtu kutokwa na hasa, kutokwa na vijiwe vidogo vidogo, mtu akaenda kujisaidia, baada ya kukidhi haja, kilichotoka wakati anakidhi ile haja yake kumetoka hasatun, mawe, vijiwe vidogo vidogo ambavyo vinatoka ghaira muballali, hali ya kuwa havina maji, yani vinatoka vikiwa vikavu tayari na mfano wake. Fala yajibu alayhi alistinja, si wajibu kwake yeye kufanyaje? Kustanji. Kadhalika jambo la tatu akasema wa ghaira almulawithi, na iwapo kitatoka chenye kutoka ghaira almulawithi, ambacho si chenye kuchafua. Ghaira almulawithi, na kitu ambacho si chenye kuchafua, bimaana si chenye kuchafua mwili wake. Yani mathalan mtu anakidhi haja kubwa, sasa ile haja inayotoka la yulawithu almahalla, haichafui ile sehemu yake ya kutokea, inatoka kama ilivyo bila ya kuchafua, yani bila ya kumchafua yeye, bila ya kutapakaa Kadhalika haiachi athari, kabari alghanami, kama vile kinyesi cha mbuzi. Mbuzi mnawajua, wanapokuwa wanatoa haja zao zinatokaje? Inatoka moja moja, la yulawith, sawa sawa. Kwa kadhalika ikiwa mtu akaenda kukidhi haja akakidhi mithili ya haja anayoitoa mbuzi min ghairi talwithi fala yajibu alayhi alistinja, si wajibu kwake yeye kufanyaje? Kustanji, itakapokuwa kilichotoka hakichafui ile mahali kinapotokea, inabaki kama ilivyokuwa, kwa sababu kilichotoka ni kama mawe vile. Na hiyo ilitokea kwa masahaba radhiallahu ta'ala anhum, baadhi yao fi baadhi alghazawati, katika baadhi ya vita, min shiddati alqahti wa qillati al-akli, iliwatokea baadhi ya masahaba katika baadhi ya vita walivyoshiriki, kutokana na uchache, yani kutokana na ukame wa chakula, ikawa wanakosa chakula, kwa hiyo wanakaa muda mrefu bila kuingiza kitu tumboni. Kwa ukikaa muda mrefu bila kula, bila shaka ukienda kukidhi haja utatoa kama chambuzi vile. Hakadha imewakuta baadhi ya masahaba radhiallahu ta'ala anhum, mpaka wakawa baadhi yao wanasema kunna nukhriju kalba'rati, tulikuwa tukienda kujisaidia kutokana na shiddatul qahd, ukame, njaa ilivyokuwa kali vitani, tulikuwa tukitoa haja zetu kalba'rati, kama vile kinyesi cha albaqara au alghanam, kama vile kinyesi cha mbuzi au kondoo. Kwa hii ni jambo la tatu katika vitu ambavyo imamu amemfanyia istithna ya kwamba la tajibu alistinja'u minha, kwamba si wajibu mtu kustanji kwa vitu hivyo. Kisha akaendelea rahimahullahu ta'ala akasema wala yasihhu alistijmaru illa bitahirin mubahin yabisin. Baada ya kuelezea istinja akaenda huko mbele akaelezea istijmar. Istijmaru ni mustalahu ambao huwa unatumika kwa kujisafisha, yani kuondosha najisi, bilhijarati wa nahwiha, ndio istijmaru. Istijmaru inda alfuqaha ni mustalahu maalum unaotumika fi izalati najasati bilhijarati wa nahwiha, katika kuondosha najisi kwa kutumia mawe na mfano wake. Huu mustalah maalum unatumika inda alfuqaha, istijmaru, kuondosha najisi kwa kutumia mawe. Wal istinja'u, na istinja'u indahum, yani kwa ulama wa fiqh wanaposema istinja wanakusudia izalatu an-najasati bilma'i, kuondosha najisi kwa kutumia maji. Kwa hiyo tunaona hapa mistalahi miwili, misamiati miwili. Kuna msamiati wa istijmar na msamiati wa istinja. Kwa fuqaha wanaposema istijmaru wanakusudia izalatu najasa, kuondosha najisi kwa kutumia nini? Mawe, istijmaru. Na istinjau wanakusudia kuondosha najisi kwa kutumia nini? Almau. Hizo natakiwa uzishike na ujue namna ya kuzitofautisha, pamoja na kwamba muhadithuna wao la yufarriqun, watu wa hadithi hawatofautishi baina ya istijmari na istinja. Wanasema istijmari ndio istinjau na istinjau ndio istijmari, lakini alfuqaha yufarriquna ish bainahuma. Naam. Kwa hivyo Sheikh anasema wala yasihhu alistijmaru, na haisihi kujisafisha kwa kutumia mawe na mfano wake, illa isipokuwa kwa vitu vifuatavyo. Hapa anazozitaja hizi Anataja shurutu alati al-istijmari. Yadhkuru al-muallif rahimahullahu ta'ala fi kalamihi hadha shuruta alati al-istijmari. Hapa Imam rahimahullah anataja masharti ya kile kitu cha kujisafishia, masharti ya kitu cha kujisafishia. Halafu mbele huku atataja masharti ya kujisafisha, yani masharti ya istijmari yenyewe. Lakini hapa mwanzo anataja masharti ya kile kitu ambacho unakitumia kwa ajili ya kujisafisha. Anasema wala yasihu, na wala haisihi istijimaru, kujisafisha kwa kutumia mawe au na mfano wake, illa isipokuwa bitahirin, kwa kitu kilichokuwa kisafi. Wa hadha huwa shartu al-awwal, na hili ndio sharti la kwanza, kwamba kitu unachokitumia kujisafishia kisichokuwa maji, yani yatakikana kiwe ni kitu kisafi. Fala yajuzu alistijmaru binajisin, haifai kujisafishia kitu ambacho ni najisi. Athani mubahin, kadhalika kitu hicho kiwe ni halali, yani halali yako kukitumia, ghairu muharrami, yani kisiwe cha haramu. Kalmaghsubi, kisiwe kama kile kitu cha kupora, walmasruqi, na cha wizi. Kwa sharti la pili la kitu ambacho nakitumia katika kujisafishia baada ya kukidhi haja, ukiwa huna maji, mubahi, yatakikana kitu hicho kiwe kisafi, bimaana kisiwe cha haramu, usitumie kitu cha wizi na mfano wake. Yabisi, sharti la tatu, kadhalika kitu hicho kiwe kikavu. Hiyo zana ambayo utaitumia katika kujisafishia iwe yabis, iwe ni zana ambayo ni kavu. Fala yasihu bishai'in yatafattatu, haikubaliki kujisafisha kwa kitu ambacho ni chenye kukatika katika na chenye unyevunyevu. Haikubaliki, bimaana haisihi kujisafisha kwa kitu ambacho ni chenye unyevunyevu, chenye majimaji, kadhalika chenye kukatika katika. Katini, kama vile udongo. Mtu akidhi haja alafu akatafuta lile dongo lililojikusanya, dongo ambalo limejikusanya ndio anajisafishia, dongo ambalo wakati anajisafisha yatafatatu, lina katika katika. Fahadha la yasih, hii haikubaliki, kwa sababu hilo dongo litakuwa halileti manfaa na halitafikia malengo. Malengo ni kukausha ile eneo baada ya kutoka ile najisi. Sasa ikiwa utatumia dongo ambalo halijakauka, iwapo utakuwa unajisafisha linaacha athari zake, lina katika katika, maana yake hata ile najisi haiwezi kuondoka vyema. Kwa hili ni sharti la tatu, kitu hicho unachotumia kiwe ni yabisin, kikavu. Sharti la nne, munqin au munaqin. Unaweza ukasoma munqin au ukasoma munaqin. Kitu hicho kadhalika kiwe ni chenye kusafisha, yani wakati unakitumia basi uwe na uhakika kwamba kitu hiki munqin au munaqin, bila shaka ni chenye kusafisha. Kwa haikubaliki kujisafisha kwa kitu ambacho una uhakika ya kwamba hakisafishi. Kwa haya ni masharti manne ambayo yanafungamana na kitu hiki au na zana hii unayoitumia katika kujisafishia. Kisha kabla hajaendelea kutaja hizi shuruti, Akataja dhabit, kidhibiti katika kuelezea kusafika mtu anapojisafisha kwa kutumia mawe, kwamba ili mtu aamini kwamba amesafika anapotumia mawe baada ya kukidhi haja, atajuaje? Ametaja dhabiti hii, anasema fal inqa'u bihajari, mtu kusafika pale anapotumia jiwe baada ya kukidhi haja, ili aamini ya kwamba mtu huyu amesafika, bihajarin, pindi anapotumia jiwe, wa nahwihi, na mfano wake, an yabqa atharun la yuziluhu illa alma'u, ni pale itakapobakia athari, athari ambayo la yuziluhu illa alma'u, hakuna cha kuiondosha athari hiyo isipokuwa maji. Hii ndio dhabit ya mtu kujua kwamba amesafika pale anapotumia mawe. An yabqa atharun ni pale itakapobakia athari, yani unapokidhi haja ukajisafisha kwa jiwe au kwa mawe, ukatumia mawe matatu au zaidi, baada ya kumaliza kujisafisha, hapo lazima kutabakia athari. Hapo palipotoka hiyo najisi iliyoiondosha, lazima kubakia athari ambayo athari hiyo haiwezi kuondoshwa na mawe tena. La yuziluhu illa ish alma, haiwezekani kuondoka isipokuwa kutumia maji. Maji ndio atakuja kusafisha na kuondosha athari ile, lakini hata utaongeza mawe 7, 9 na mfano wake, bado athari itaendelea kubaki. Hadha huwa dhabitu ish an-naqa'u bilhajari. Hii ndio dhabit katika kusafika mtu anapotumia jiwe. Washurita lahu, na imewekewa sharti, yani al-istijmar. Washurita lahu, hapa anataja shurutul istijmari, sharti za istijmari, sharti za istijmari, yani sharti za amaliyatul istijmari, sharti za kitendo cha kujisafisha kwa kutumia mawe na mfano wake. Ndo anasema washurita lahu, na kujisafisha kumewekewa sharti la kwanza, thalathu masahati, kwamba kujisafisha huko kuwe kwa thalathu masahati, kwa mipanguso mitatu. Thalathu masahati, kwa mipanguso mitatu. Masahati kuna kauli mbili, imma bi thalathati ahjari, imma mtu ajisafishe kwa mawe matatu, ina maana ya thalathu masahati, au bihajarin wahidi, au ajisafishe kwa kutumia jiwe lahu shu'abin, jiwe ambalo litakuwa na shu'abu, jiwe ambalo litakuwa na pembe tatu. Sawa, jiwe ambalo litakuwa na pembe tatu. Kwa akatumia upande wa pembe ya kwanza au upande wa kwanza, akahesabu kuwa ni mashatun, ni mpanguso wa kwanza. Tayari akalishika vizuri jiwe hilo hilo, akageuza upande mwingine, akajifuta, akahesabu kuwa ni masha yesh athani. Kisha akalishika vizuri jiwe hilo hilo sehemu ambayo haijaguswa na najisi, akapangusa tena, ikahesabika kuwa ni almashatu ish athalitha. Hii ni maana pia ya thalathu masahati. Ndio maana tukasema mipanguso mingapi? Mitatu. Kwa ina maana mbili, ima apanguse mara tatu Kwa kutumia jiwe moja, lakini sio kwamba sehemu hiyo hiyo moja ya jiwe moja, la, kwamba unafuta moja, mbili, tatu kwa sehemu moja, la, hii inahesabika kuwa ni mashatun wahida, kuwa ni mpanguso mmoja. Lakini kama ni jiwe kubwa ambalo litakuwa na sehemu tatu, hata kama si kubwa sana, si ukachukua jiwe kubwa shekhe, naam, jiwe la wastani ambayo itakuwa na pande tatu ambazo unaweza ukageuza huku najisi isifike huku, tayari pia inahesabika. Na hii inatokana na uhaba wa mawe mtu ambaye sehemu ambapo alipo. Lakini aqallu al-ahjari, uchache wa mawe ambao fuqaha wanasema ni mawe matatu katika kujisafisha mtu anapokuwa anafanya istijmar, awe na mawe mangapi? Matatu ni aule zaidi kuliko kutumia jiwe moja bithalathi ish masahati.
Manhaj Online TV. Online TV. Kituo bora cha elimu sahihi.